Mama huyu alikuwa mama wa ndani, hana elimu yoyote ya kutosha atakuwa mbunge. Uongo kweli? Chadema ikampa ubunge, ikamfanya mbunge wa viti maalum,
Sawa.
akalipwa mishahara. Alikuwa hana hata nyumba ya kukaa, anaishi kwenye nyumba ya upangaji.
Sawa.
Mimi namjua, wala simsemi vibaya, nasema ukweli, tunafahamiana.
Ni kweli.
Uongo kweli?
Ndio, ndio.
Akapewa viti maalum, chama kikamrudisha, akapata ubunge kwa wananchi nyie kuumia. Godfrey Lwena amekufa kwenye mapambano haya.
Ndio, ndio.
Leo miaka 10 amekuwa mbunge. Leo anakisaliti chama kusaidia CCM. Anasaliti chama hiki kuiunga hata heshima tu kwamba basi hiki chama hata kama lakini wamenipa miaka 10. 10. Kuna watu hapo wamepigana kwenye hiki chama miaka na miaka hawajawahi kuwa hata madiwani. Uongo kweli? Kuna wakina mama mko kwenye chama hiki miaka zaidi ya 10 mnapigania, hujawahi kununua sabuni kutokana na chama hiki.
Sawa.
Ameenda bungeni miaka, mimi nimeenda bungeni miaka 5 tu.
Sawa.
Na mimi ndugu zangu niwaambie, mimi nikitaka kwenda CCM, haki ya Mungu, haki ya Mungu, nikinyanyua simu hivi kwa huyu kwamba mama Kizimkazi nakuja kesho, mimi nakuwa mbunge, nakuwa waziri.
Kweli. Na usikubali, usikubali mzee.
Nawaambia ukweli, haki ya Mungu, nawaambie kwamba nikinyanyua simu mimi naenda kukaa siti ya mbele.
Ndio.
Lakini tumekataa kwa sababu yenu.
Asante, asante, asante.
Tukiamua kufunga mdomo, nchi itauzwa.
Asante, asante, asante.
Leo Lissu yuko gerezani. Lissu sio mwizi, Lissu hajaua, Lissu alipigwa risasi 16, Mungu amemsimamisha.
Yeah. Ndio. Sawa.
Leo Rais Samia amemshtaki, amempa kesi ya treason, uhaini. Hukumu ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa.
Babu kabisa.
Wanataka wamnyonge Lissu. Kwa nini? Kwa sababu Lissu anasema rasilimali zetu hazitumiki kwa ajili ya maendeleo yetu. Hilo ni kosa.
Sio kosa.
Hata kwa mwana CCM, niambieni kosa gani tunafanya kwa kusema kwamba nchi yetu isiuzwe kwa Waarabu? Kosa gani? Fikiria hivi. Leo serikali imejenga barabara za BRT Dar es Salaam, barabara za mwendo kasi. Tumekopa kutoka China, tumekopa kutoka Japan, tumejenga barabara za mwendo kasi. Leo barabara zinakamilika. Mmesikia kampuni ya Waarabu inapewa kuendesha mabasi pale kwa miaka 12. Yaani kwamba serikali yetu ilinunua mabasi mapya. Wangapi mmeenda Dar es Salaam mkatumia zile basi za mwendo kasi?
Wengi tumeenda.
Imenunua mabasi mapya, linaenda Kimara limejaa, linarudi limejaa, alafu eti hilo basi linatengeneza hasara. Mimi sijawahi kuona biashara ambayo inaenda ina wateja, inarudi na wateja, alafu ikapata hasara. Hiyo biashara huwa ina faida. Ndio biashara pekee. Basi kama wameshindwa kuendesha, mpeni Mtanzania.
Sawa sawa.
Hata Watanzania wengine wote au ni ma CCM, wanajinasibisha na CCM kwa sababu ya kujipendekeza. Abudi, si Shabibi, si wapeni hao. Maana yake ni nini? Unapochukua kumpa Mwarabu kuendesha basi, maana yake mama anayepanda shilingi 500 kutoka Kimara kwenda Posta, huyu Mwarabu akipata hiyo faida anakwenda kujenga kwao.
Sawa kabisa.
Lakini Abudi au Shabibi japo ni CCM, likipata pesa litajenga hapa nyumba, litanunua simenti kwako, litampa huyu kibarua kazi, basi itazunguka miongoni mwetu.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Leo unapompa Mwarabu una drain uchumi wa Watanzania ule wa chini kabisa, unapeleka Uarabuni. Kuna akili hapo?
Matope!
Hiyo akili matope.
Matope hayo.
Wana CCM tukisema hayo tunakosea nini? Nyie mnaojiita CCM huko hapa wanakuja wanakuimbia nyimbo za ujinga, CCM juu juu zaidi, juu wanatafuta nini huko? Chini hapa, hapa ndio kuna shida hapa. Hakuna barabara, hakuna umeme, hakuna maji. Uongo kweli? Chini hapa ndio kuna shida.
Mwamba, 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 mwamba.
Wanakupa libendera kubwa linaning'inia kwenye kanyumba kamekaa, inauliza ni uwe ni siuwe, malaika wanasaidia. Wewe unakaa mimi CCM damu. CCM anakaa huku Igima. Sisi mchana wanakuja hapa eti, sasa kumekucha mchana. Jioni jioni wewe wanakuimbia nyimbo kumekucha na wewe unapiga makofi.
Kumekucha wakati unaona ni jioni kabisa. Sasa kumekucha na mtu liko linacheza na t-shirt eti kumekucha. Masaa jioni. Merogwa nyie.
Wamelogwa hao.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa ndugu zangu wa Tanzania, na tunapozungumza na nyie hatuzungumzi tu kuhusu nyie. Wote tumepigika na wote tumeumizwa na mfumo huu.
Sana.
Uongo kweli? Polisi wanaumizwa, walimu wanaumizwa, watumishi wa umma wanaumizwa. Juzi juzi, na maafande mnisikilize, sisi huwa tunawasemea sana.
Ndio. Sana. Sana.
Tukiwa bungeni sisi ndio tulikuwa tunasema kuhusu mishahara yenu. Na kumbukeni, tangu tutoke bungeni, tangu 2015 muongezwe posho ikawa 300,000.
Hawajui hao bwana.
Leo ni miaka 10 hamjawahi kuongezwa. Sisi ndio tulipiga kelele.
Sawa.
Lema akiwa waziri kivuli ndio alipeleka mswada. Na nyie msivyo na akili mnawasaidia CCM kuiba kura ili tusiwe bungeni.
Asante, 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 asante.
Sasa najiuliza, hivi hao wamerogwa au ni watu wazima?
Wamelogwa!
Yaani wewe unahujumu mtu anayekupigania.
Watakiwa maombi, maombi, maombi watakiwa hao.
Wanahitaji maombi, uongo kweli?
Maombi.
Sasa juzi inasomwa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani, wabunge ambaye analipwa milioni 18, posho kwa siku shilingi 600,000. Huyu dada hapa analipwa shilingi 600,000. Na ndugu zangu mnielewe vizuri, hawa watu hawa ni watu muhimu sana kwenye jamii.
Ndio. Sawa.
Duniani kule wanaitwa men in uniform. Is a noble profession. Ni mtu amekula kiapo kukulinda wewe kwa kutoa maisha yake, kwamba risasi ikipigwa hapa sisi tutakimbia kwenda huku kujiokoa, yeye atakimbia kufuata risasi aone nani anakushambulia.
Sawa, tunajua hilo.
Uongo kweli?
Sawa, ni kweli.
Ni watu wamekula kiapo kulinda maisha yako, wanastahili kulipwa vizuri.
Lakini
Kabunge darasa la 4 kama alivyokuwa huyu mama.
sawa kabisa. Analipa hela zote hizo.
Uongo kweli? Analipwa 18, posho kwa siku 600,000.
Sasa hebu ona.
Alafu hao wanamlinda, anakula hela zake vizuri. Alafu huyu hiyo 600,000 ndio mshahara wake kwa mwezi. Alafu inaenda Wizara ya Mambo ya Ndani, badala wajadili hata insurance. Basi mbunge ana insurance ya kutibiwa Ulaya, akipiga chafi anaenda India. Waseme basi askari wetu basi tuwafanye hata wakishambuliwa na majambazi warau atibiwa Aga Khan.
Ndio. Hakuna hiyo.
Hakuna. Angalia hata uniform. Angalia hawa watu, hizo zinaitwa uniform.
Ndio.
Hata viatu vinapaswa kufanana. Huyu amejinunulia ana raba, huyu ana ngozi. Angalia uniform, mara hii kijani zaidi, mara hii kama inaelekea ya Chadema. CCM inamtesa kila mtu. Uongo kweli? Sisi Igima peoples, sisi tutabadili hali hii. Hatutatafuta askari kutoka Rwanda wala Burundi. Uongo kweli?
Kweli.
Tutawatumia hawa jamaa zetu,
Sawa sawa.
lakini tutabadilisha maisha yao.
Asante.
Tuungeni mkono.
Sawa.
Ungeni mkono ajenda ya chama ya no reforms no election.
No.
Wanasema sisi tunakimbia uchaguzi, na huyu mama yenu anasema akija hapa na helikopta eti nyie ni washamba mtaenda kushangaa helikopta.
Thubutu yake.
Helikopta ya kupewa na CCM.
Hapa hawezi kuja yule.
Na kachama kikaragosi ka CCM. Si mnakajua?
Nakajua.
Kanaitwaje?
Chauma.
Kumbe na nyie mmejua kwamba ni vibaraka, kwamba napewa hela za serikali.
Ndio.
Kumbe nyie wajanja mnafuatilia mambo.
Mama hawezi kuja hapo.
Chama chenu ni Chadema, na siku sauti ya Chadema ikiisha wote tumekwisha.
Asante. Asante.
Kilindeni chama hiki, kipiganieni, kiteteeni.
Asante. Asante. Asante.
Tunashambuliwa, tunanyang'anywa ruzuku, mwenyekiti wetu yuko ndani, sio kwa sababu tuna makosa, ni kwa sababu tumekataa kunyamaza wakati mnaumizwa.
Sawa. Asante.
Tunaelewana?
Mungu awabariki sana.
Na kila tulikoenda wananchi wametuchangia, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, ili kufanya defiance, kuambia kwamba hamwezi kuua chama chetu, tutakipigania kwa nguvu zetu.
Sawa. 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 Na hapa mtachangiwa. Na hapa tawachangia.
Tunaelewana Igima?
Ndio.
Tunaelewana Igima?
Ndio.
Hii message lazima iende kila kona ya nchi.
Asante, asante.
Na tunawashukuru.
Asante.
Asubuhi hii yote mmeacha shughuli zenu, mmekuja kutusikiliza kwa sababu ya upendo.
Asante. Asante.
Meseji yetu kwenu ni no reforms, no election. Yafanyike mabadiliko, tufanye uchaguzi. Lissu asimame hapa, huyu mama asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi muamue. Mnasemaje hapa?
Atoboi.
Saa 12 atakuwa kwao Kizimkazi. Uongo kweli?
Kweli.
Inawezekanaje mechi ichezwe Simba na Yanga, mzee wa Yanga, alafu refari awe Ahmed Ally? Wewe utakubali? Inawezekana hiyo mechi?
Haiwezekani.
Au inachezwa mechi ya Simba na Yanga alafu mshika kibendera Haji Manara anawaambia washambuliaji wake, je, kaeni kule kule, hakuna offside hapa. Uongo kweli? Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya CCM, Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, mjumbe. Sasa wewe afande unasemaje tushiriki uchaguzi huo? Kwani sisi maboya? Yaani hiki kichwa kimesoma vizuri hivi? Nani anaamini kwamba hiki kichwa kimebeba uboya huu? Humu kuna akili humu. Uongo kweli? Simesikia madini haya? Nikiwa bungeni pale mimi nilikuwa winga ya kulia. Hatari kabisa. Lema alikuwa anacheza ushambuliaji. Mara mimi ni cross tu, Lema kichwa. Mnyika alikuwa kiungo. Huyu mama huyu hata reserve alikuwa haingii. Maana yake akisimama hata takwimu hawezi kusoma. Uongo?
Kweli.
Tukiingia kwenye kuchangia sheria, ulishasikia anachangia kuhusu sheria?
Hakuna.
Yale sasa kuna akili. Haya mengine ya kupiga kelele, kuna barabara, hayo kila mtu anaweza kufanya, hata fara anafanya. Lakini tukisema sasa sheria kwamba Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 kwa Kiingereza kinasema hivi, maana yake ni hivi, kibadilike kiwe hivi ili kisiumize wana. Hapo tulikuwa tunasimama wachache sana. Hapo utasikia mpira unaenda kwa Heche, unarudi kwa Mnyika, unaenda kwa Lissu, Lema kidogo na uongo kweli?